Nimeanzia mbali Memo, nimekwambia angalia wachezaji walipotoka, walivyokuja Simba na kuondoka. Kiufupi Simba haina wachezaji wabaya. Huyu huyu Mpanzu tunaomuona akienda Yanga atatuliza. Mimi nakwambia si tunamuona mbaya.
Umetaja Yanga.
Huyu huyu Soa akiondoka timu nyingine anatuumiza. Haya tunaona wabovu wakiondoka na kuja kutuliza. Tuna rekodi hapa saizi ya Teba huko alipo ndo hatari. Chemaloni Fono hadi anaitwa timu ya taifa sasa hivi. Simba tukamuona mbaya. Shida sio wachezaji. Shida sio makocha Simba, mfumo wa Simba. Tena ushauri uongozi wa Simba. Ikiwezekana sasa hivi hususan Mohamed Dewji Mo. Hii ni ushauri wangu nampa Mohamed. Kiongozi wa Simba kama Mohamed anateua kwamba mwenyekiti upande wa uwekezaji au upande wa bodi, hatoke kwa upande wake yeye, asichukue wale viongozi kutoka katika mfumo wa Simba.
Nyie mnataka mfumo gani?
Simba na Yanga na mifumo yao. Yanga walikuwa na mfumo wao, wanabadilishana mara mchunga, si mara yule nani yule mwenyekiti wa Londo kaka anaitwa nani yule sijui yule. Mshindo Msolwa, mara kwa panapitia mazingira magumu kwa sababu ni wale wale, cheni ni ile ile. No revolution. Lakini wakafikiria, wakachoose revolution. Hapa univumilie kidogo, natumia kidogo vyeti. Yaani wakaamua wachague nini? Wachague mabadiliko. Wakachagua mabadiliko, Yanga wakafanya maamuzi magumu. Maamuzi magumu wanafanya Yanga, wakaamua kumleta Haribu GSM ndani ya Yanga, na Engineer Hersi anakuja pale kama mwekezaji, akafanya mabadiliko, ndio kaja kwa kama nani, rais kiongozi mkuu wa Yanga. Angalia Yanga anavyoenda. Ichunguze Yanga vizuri. Turudi kwenye kauli ya Manara. Manara kaongea kama kejeli. Kaongea kama kejeli. Kuna kauli Manara kaongea kama kejeli, alisema shida ya Simba kwamba kila siku viongozi wale wale wanabadilishana miaka kwa miaka. Lakini wezao Yanga angalia walichofanya, wamebadilisha mifumo. Ukiangalia ndani ya uongozi, ndani Yanga nzima asilimia kubwa watu tofauti, kina Arafat Haji, vijana wale wametoka nje ya mfumo wa Yanga.
Kwa hivyo mnautamani mfumo wa
Tunatamani, sio tunautamani, sisi tunatamani mabadiliko kwamba Simba viongozi wale, mbona hapo wana Simba? Yaani hatumaanishi, yani unielewe, simaanishi kwamba tumchukue mtu asiwe Yanga.
Kwa hivyo mnatamani nyie kuwa na mfumo kama wa Yanga. Lakini mfumo wao si mzuri.
Nisikilize wewe Memo, sikiliza. Si hatumaanishi kwamba eti tumchukue mtu kutoka nje ya Simba kwamba sio shabiki wa Simba. Wapo wanachama wa Simba lakini wapo ndani ya mfumo wa Simba na kazi zao tu. Kuna mawakili, kuna manani, umeelewa vizuri. Lakini hawapo katika mfumo wa Simba. Ila pia kuna wale wazee ndani ya mfumo wa Simba miaka yote, kina Kadugu Dasi, kina Dalani, babao na wazungumza mimi. Wale washaichangia Simba muda mrefu, wamepambania kwa mafanikio makubwa, muda wao umefanya nini? Umeisha, enough. Mzungu anasema enough.
Inatosha.
Inatosha. Wameichangia Simba mambo makubwa, wameifanyia Simba surprise kubwa. Lakini sasa hivi kulipobaki, tutafute changamoto kwa watu wapya. Wapo wanachama wa Simba damu changa wenye elimu kubwa,